Kwa kinachoendelea Chadema, najua wewe huwa haubeti football, lakini unaweza ukanusa katika ulimwengu wa kisiasa. Kwa joto kali lililopo Chadema sasa hivi ambalo limepanda kwelikweli, Mbowe juzi nikataraji kwamba atatoa kauli ya moja kwa moja kwamba ameamua kuchukua fomu, lakini anasema kesho Jumamosi ndio atatoa tamko.
Tamko, yes.
Kwa vuguvugu lililopo, ukijaribu kuangalia viongozi waandamizi wengine hawasemi moja kwa moja, lakini ni kama wako upande wa Lissu. Jaribu kuangalia posti ya mtu kama
Godbless Lema.
Godbless Lema, ni kama yuko upande wa Lissu. Amewatakia uchaguzi mwema kanda ya kaskazini, lakini akasema ni kweli kwa sasa tunahitaji reforms, no reforms no election. Unadhani Mbowe kesho unaweza ukaotea, anaweza akasema nini?
Kwanza binafsi nimesikiliza mahojiano ya kwa kwamba ile ya hotuba ambayo alitoa Mheshimiwa Mbowe nyumbani kwake, na nimejaribu kusikiliza hotuba au mahojiano ambayo alikuwa anafanya Mheshimiwa Lissu katika vyombo mbalimbali vya habari, na kuna vitu ambavyo kimsingi nimejifunza au nimevichanganua kama mchambuzi. Cha kwanza, Mbowe kwenye hotuba yake alikuja kama ni kiongozi ambaye anakuja kutuliza hali ya kisiasa na joto ya kisiasa ndani ya Chadema. Ni mtu ambaye hotuba yake kuitazama imekuwa inajaribu kuwaita wanachadema kuwa kitu kimoja zaidi. Yaani ni mtu ambaye anajua kuna chama chake kuna makundi, kuna joto la uchaguzi, kuna vuta ni kuvute, lakini kwa hotuba yake anajaribu kutuliza mawimbi ya bahari kuweza kuwa shwari zaidi. Lakini ukimsikiliza Mheshimiwa Lissu ni kiongozi ambaye ni kama ana tamaa ya mabadiliko, kwa maana kwamba kuna hali ambayo kuna chama chake kwa maelezo yake inaonyesha kabisa kwamba kuna vitu kimsingi havipo sawa. Na ukitazama ni kwamba Mheshimiwa Lissu ni kiongozi ambaye ukimtazama kwa ujenzi wake wa kisiasa na watu ambao kimsingi wamemfuatilia, ni kiongozi ambaye ukimtazama anawakilisha kundi la siasa za harakati, movement.
Okay.
Ni mtu ambaye amekuwa akijitokeza kwenye matukio makubwa ya kisiasa nchini kwetu, masuala ya katiba mpya, masuala ya mikataba ya madini, masuala makubwa ya nchi ambayo kimsingi yaitikisa nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ujenzi wake wa kisiasa umekuwa ukijengwa na matukio ambayo kimsingi umempa umaarufu. Na Mheshimiwa Mbowe ukimtazama ni kiongozi ambaye amekuwa amekichukua chama cha Chadema, amekijenga kwenye misingi na fezi mbalimbali za viongozi na mawimbi mbalimbali ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia ni kwamba katika viongozi hao wawili ambao wanapigiwa chapo kubwa zaidi, cha kwanza ni uchaguzi ambao kama akichukua fomu unahusisha kiongozi ambaye kizazi kipya na kizazi cha zamani. Kuna kwamba kuna ungwe mpya ya uongozi ambao inatamani kuja na fikra mpya, medani mpya za mapambano na harakati mpya kuweza kupambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini vile kuna kiongozi mwingine ambaye anajaribu kulinda ile misingi ya uafizina ambayo ukitazama hata wanachama wenyewe wa Chadema wamekuwa na hofu na kumsapoti. Kwa hiyo kwa tamko la kesho nikitabiri na naona kabisa kwamba na nikwambie Sam ni kwamba katika hichi ambacho kwa mfano atachokisema Mbowe kesho na kama akichukua fomu, nafikiri tukio la kuchukua fomu na tukio la uchaguzi ambao atauendea mwakani itakuwa sio la maana zaidi kuliko tukio la matokeo ambayo ya mchaguzi. Kwa maana kwamba pale ambapo matokeo yakitangazwa kwamba Mheshimiwa Mbowe kwa mfano ameshinda au Mheshimiwa Lissu kwa mfano ameshinda, ndio itakuwa na maana zaidi kuliko mchakato huu wa mwanzoni tunasema primary stage kuelekea katika uchaguzi.
Ndio. Aha. Okay.
Kwa sababu tumeshuhudia kwa mfano kuna vyama vya upinzani pale ambapo mafahali wawili wakishindana, matokeo yake katika baada ya uchaguzi imekuwa moja kukifanya chama kuwa kitu, kwamba kutokuwa kitu kimoja, lakini vile kuweza kugawa wanachama. Na hotuba ya Mheshimiwa Mbowe inaonyesha kabisa kwamba anajaribu kutuliza mawimbi ya bahari katika chama cha Chadema. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi binafsi na usubiri zaidi matokeo ya mchakato wa uchaguzi kuliko tukio la Mbowe kutangaza kugombania au kutogombania. Yes.
Bwana.